E bwana mtazamaji wa PMTV2, kupitia ukurasa wa msanii mwigizaji wa Kombolela Chanuo ameweza kufunguka machache kupitia siku ya kuzaliwa ya kijana wake wa kwanza ambaye huyo mtoto alizaa na Madebe Lidai. Huyo si mwingine ni mwigizaji nguli kabisa ambaye anajulikana kwa tafsida nzuri za Kiswahili katika kuwasilisha maudhui yake ya sanaa. Sasa ameweza kusema, naomba ninukuu kwa alichokuwa amekiandika na kusema kwamba naweza nikakosea, ila pia sijali, ninachotaka usome sana uje kumwokoa babako na elimu yake ya vichakani, usiwe kama yeye please, nitalia hata nikiwa kaburini. Hajali hisia za wanawake, lakini pia kazalisha wanawake 10 na hahudumii hata mmoja. Kuna baadhi ya maneno pia yanaendelea kusema kama hivyo, hajawahi kuacha watoto wetu, shukuru Mungu mimi mamako ni Mpare, ndio maana hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini kikubwa hapa ambacho Chanuo alichotaka kusema ni kuwasilisha ujumbe kwa kijana wake ambaye siku ya leo ni kwa siku yake ya kuzaliwa. So alitaka kuona mtoto wake anakuwa mwanaume strong, lakini pia akue katika kumpendeza Mungu, ajali hisia za wanawake, asiwe kama baba yake, kwa sababu hata anachodai kwamba baba yake ana jina ambalo alipewa na wazazi wake yeye mwenyewe, lakini alichokifanya aliweza kujipa jina ambalo limemtwika matatizo mengi. Mind you, bado Madebe hajaacha kumposti Chanuo kwenye ukurasa wake wa Facebook. Yaani huku Instagram ni Madebe mwingine, kule Facebook ni Madebe mwingine ambaye Chanuo bado anaishi kwenye maisha yake. Huyo ni Chanuo mwigizaji ambaye pia kwa sasa hivi tunamwona yuko ni single mother, sio single mother, ameolewa by the way. Ameshaolewa ya. Kwa hiyo bado anaendelea na maisha yake, lakini kikubwa anachokuwa anatamani ni kuweka hivi. Lakini comments za wadau zinasemaje? Comments za wadau zinasema kwamba kutokana na hicho ambacho amekifanya Chanuo, kwamba ana expose watoto wake, jinsi anavyomuexpose babake mzazi mwenzie, yani baba wa watoto wake mitandaoni, watoto wake ipo siku watakuja kukua na wataona kile kitu ambacho mama yao alikuwa anakiattack sana mtandaoni kuhusiana na baba yao. Mwisho wa siku watashindwa kumheshimu baba yao. Ndio maana hata Chanuo mwenyewe amesema kwamba anaweza kawa anakosea, lakini ajali inabidi awasilishe hisia zake. Na sisi hapa tunakuwasilishia hisia zetu kwa kukukaribisha wewe mtazamaji wetu wa PMTV2 kupakua application ya PMTV Extra. Kule ndani utaweza kuona vitu vingi, hasa kikubwa zaidi tamthilia ya Dunia ikiwa inaendelea kule. Unapakua app kupitia Play Store kama unatumia Android, lakini kwa wewe ambaye unatumia iOS basi chill kwanza, karibu kutazama kupitia PMTV Extra.co.tz ili uweze kupata bado matukio. Kuna Bosi Mchawi kule, lakini pia kuna Mjengoni, kipindi kipya kabisa kinakuja, lakini pia kuna Get Fit, unakuja kushuhudia reality show ya watu mashuhuri sana wakiwa wanapambana na diet, huku wanatakiwa watengeneze body T. Jina langu ni Teddy Allen, mpaka wakati mwingine, please subscribe channel yetu ya PMTV2.